Karibu msikilizaji wa Stori za Mambo, tuko na simulizi nzuri ya Sitasahau Chumba cha Juma. Tuko sehemu ya 6 ya simulizi yetu. Tulishia Nurat alikuwa akimwambia babake afanye kama vile ambavyo Juma alimwelekeza. Tuendelee kufuatilia. Kama haipo hivyo, basi naomba unifanye kama ulivyomfanya mama, nilimwambia. Nilijitoa kwenye blanketi nikiwa kama nilivyozaliwa. Nilimsogelea na kumwekea chuchu zangu mdomoni pake. Baba akiwa kaduaa, mlango ulisukumwa akaingia mama. Alinishika na kunivutia kwake. Pa pa, alinipiga. Subiri, usimpige, subiri kwanza. Baba alinitetea. Ilikuwa bure. Mama alinishushia kipigo cha mbwa mwizi. Dakika 15 mbele walinifungia ndani, wao wakatoka nje kuongea. Inawezekanaje? Baba alimuuliza mama. Sifahamu aisee, binafsi sifahamu kabisa. Nipe muda, nitajua cha kufanya, aliongea baba. Alimwacha mama barazani, akaja chumbani kwangu. Baba, mbona sielewi, kuna kipi kibaya nimefanya? Kwa nini mama akanipiga? Au kwa kuwa nilikuwekea chuchu mdomoni? Na kwa nini mnaongea vile barazani? Alihema baba. Alinitazama kwa sekunde kadhaa kama anataka kuniambia kitu, kisha akanishika mikono. Naomba kuwa na amani. Mama yako ana matatizo yake, ndio maana alikuwa vile. Akiota ndoto mbaya huwa hawagi sawa kabisa. Naomba msamehe, aliniambia. Na mbona kama mlikuwa mnaniongelea mimi? Ndiyo, tulikuwa tunakuongelea wewe. Kitendo chako cha kunilaumu kimenichanganya kidogo. Unajua usiku wa leo hakuna lolote lilotokea. Yale yote ulioniambia sio kweli. Sijafanya lolote mama yako. Itakuwa ulikuwa unaota. Kwanza mimi usiku sikuwa hapa. Hapa nimekuja alfajiri sana. Unanidanganya baba. Hapana, sikudanganyi. Baada ya chakula niliondoka. Sikulala hapa. Nimekuja hapa alfajiri sana. Basi itakuwa kweli, itakuwa usiku nilikuwa naota. Maana baba yangu sio mchoyo, huwezi kuninyima vile vitu tulivyoongea. Ni kweli siwezi kukunyima, aliniambia baba. Alitaka nijiandae niende shule. Aliniacha akatoka nje. Nikiwa najiandaa nilimsikia baba akiongea peke yake chumbani kwake. Kwa nini Mungu ameruhusu mtoto mdogo kama huyu kuanza kuniuliza mambo kama haya? Nitafanyaje sasa? Nitamwambia nini mimi? Kumwambia masuala ya ngono kwa umri wake hapana. Sitaki kumwambia. Itanipasa kumdanganya danganya hivi hivi mpaka atakapokuwa mkubwa. Nilimsikia baba akiomba. Baba anamaanisha nini kusema haya? Huyu anayemdanganya ni nani? Nilijiuliza. Niliamua kupotezea. Nilijiandaa haraka haraka ili niende shule. Nikiwa nipo tayari nilimgongea mlango baba ili anipe hela ya shule. Alitoka akanipa 200. Nurat, abe, unaniamini babako? Ndiyo baba, nakuamini. Sasa ipo hivi, mapenzi hayapo kama ulivyofikiria wewe, wala yale yote ambayo Juma alikwambia sio mapenzi. Sasa mapenzi ni nini? Nilimuuliza. Baba bila kuongea lolote alinisogelea. Alinishika mabega na kunibusu mara tatu kwenye paji la uso. Mapenzi ni haya niliyokufanyia hapa, aliniambia na kunitaka kuacha kuuliza kuhusu mapenzi. Nilimkubalia, nilitikisa kichwa ishara ya kumuelewa, nikaelekea shule. Nikiwa darasani, wanafunzi wa darasa la 7 waliniita. Nilitoka darasani nikawafuata nje. Nurat, unajua ulichokibeba siku ile ni nini? Aliniuliza Alex, ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 7. Bado sijajua, mwalimu alisema ataniambia lakini hadi leo hajaniambia. Kwa nini hajakwambia sasa? Au tukwambie sisi? Ndiyo, niambie ni nini kile? Nilimuuliza Alex. Aliangalia na wenzake wakacheka. Aliingiza mfukoni akatoa kitu kama pakiti ya maji ya chai, lakini hii ilikuwa kubwa na tofauti kidogo. Kile kitu ulichokibeba hakina tofauti na hii hapa. Ile imetumika lakini hii haijatumika, aliniambia huku akiifungua. Aliifungua na kuitoa kabisa kwenye ile paketi. Si unaona zinafanana? Ndiyo, lakini ile ilikuwa na mafuta ndani lakini hii haina. Nilimwambia Alex. Aliwaangalia wenzake wakakonyezana tena. Alinisogelea zaidi na kunishika mkono wangu. Ngoja nikwambie hiki ni nini. Hii sio salama kama mwalimu alivyokuambia pale mstarini. Hii ni kabla hajamaliza kuniambia alitokea mwalimu Muba. Alex na wenzake wote wakakimbia. Washenzi hawa. Mimi nafundisha darasani, wenyewe wako huku, na wewe unafanya nini na hawa watu? Hebu haraka nenda darasani, Aliniambia Mwalimu Muba. Haraka nirudi darasani. Lakini ajabu, nikiwa darasani nilihisi kitu kisicho cha kawaida kikitoka kwenye maeneo yangu ya siri. Haraka sana nilisimama na kuwahi chooni. Nilivua chupi yangu na kujichungulia. Ulikuwa ni usaha unaotoa harufu mbaya sana. Hiki ni nini tena? Ina maana kuna hedhi mbili, ya damu na usaha? Nilijiuliza bila ya majibu. Nilijisafisha kwa maji na kuelekea darasani. Kutokana na maumivu, tembea yangu haikuwa sawa. Nilitembea kwa kuchechemea. Nurat, kwa nini unatembea hivyo? Madam Suzy aliniuliza. Bila aibu nilimueleza kilichotokea. Tuliingia chooni tena akanikagua. Hili ni gono. Ngono zembe ulizofanya zimekupa gono. Ona usaha unavyotoka, aliniambia. Gono? Gono ndio nini? Na hiyo ngono zembe ndio nini? Nilimuuliza. Acha kujifanya mjinga Nurat. Mwanaume wako amekupa gono. Mwanaume uliyefanya naye mapenzi kakupa huu ugonjwa. Unaitwa gono, aliniambia. Ah, ina maana baba ndio kanipa huu ugonjwa? Maana Juma sikufanya naye. Na Daudi alichokifanya sio mapenzi. Mapenzi nimefanya na baba tu, tena leo asubuhi. Niliwaza baba kanipa ugonjwa, nilijikuta nimetamka. Unasemaje? Ina maana umefanya mapenzi na baba yako? Aliniuliza madam. Ndiyo, nimefanya na baba tu. Mungu wangu, alitamka Madam Suzy. Haraka sana bila kuongea lolote aliniacha akakimbilia ofisini kwa mkuu wa shule. Dakika kadhaa mbele alikuja akiwa kaongozana na mkuu wa shule. Walinipakiza kwenye pikipiki haraka haraka na kunipeleka polisi. Kwa nini tunaenda polisi? Nilimuuliza Madam Suzy. Jinsi mambo yalivyoenda haraka haraka yalinichanganya, sikuelewa kinachoendelea. Usijali Nurat, yale ulioniambia utawaeleza polisi tukifika. Ukishawaeleza tutakupeleka hospitali, utatibiwa na kupona, aliniambia Madam Suzy. Nusu saa mbele tulifika polisi. Nikiwa na mawenge sielewi kinachoendelea. Niliwaeleza polisi vile vile kama nilivyomueleza Madam Suzy. Wote walionekana kusikitika sana. Da, inawezekana vipi baba mtu mzima akamfanyia hivi mwanae? Aliuliza mkuu wa kituo. Inauma sana mkuu. Naomba huyu mzazi awe mfano wa wengine wenye tabia kama hii, aliongea Madam Suzy. Kuhusu hilo ondoeni shaka, tutamkomesha. Huu ujinga hatuwezi kuvumilia kabisa, aliongea mkuu wa kituo. Alimpa fomu Madam Suzy na kumtaka anipeleke hospitali. Walinipakiza kwenye gari tukaenda hospitali. Madam, mbona sielewi jinsi mnavyoongea? Inaonekana kama baba akanifanyia jambo baya sana. Ndiyo, kakufanyia jambo baya. Hivi kukupa ligonjwa kama hili unadhani ni sawa? Sio sawa, baba yako ni mnyama, ni mnyama. Anaanzaje kufanya mapenzi na wewe? Aliongea kwa ukali Madam Suzy. Tukiwa kwenye benchi, mkuu wa shule alienda kwa daktari. Dakika kadhaa mbele alitoka. Huyu binti inabidi apimwe na daktari ili tupate ushahidi wa kubakwa, aliongea mkuu wa shule. Kubakwa? Nilimuuliza Madam Suzy. Sikuwa naelewa nini ni nini. Madam Suzy bila kunifafanulia alinishika mkono ili kuniingiza kwa daktari. Lakini kabla hatujaingia, mbele yetu ilitokea kundi la watu wakiwa wameongozana na polisi na watu wengine nisiowajua. Ah, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, alitamka Madam Suzy kwa mshangao. Mama ambaye Madam Suzy alimuita waziri wa wale watu wengine walitusogelea mpaka pale. Ni huyu binti, polisi walionyesha mimi kwa waziri wa elimu. Pole sana binti, ila tutafanya kila liwezekanalo haki yako ipatikane. Huu ushenzi mwisho wake umefika. Naomba RPC hakikisha huyu mzazi anakamatwa haraka sana. Mkamate muweke ndani mpaka kesi iishe, aliongea waziri kwa uchungu sana huku machozi yakimtoka. Pale pale RPC alitoa amri baba akakamatwa. Haya yote yaliendelea, sikuwa naelewa kitu. Kila nilipotaka kuongea Madam Suzy alinizuia. Hakikisha huyu binti anatibiwa na baada ya hapo asirudi kwao, mlete nyumbani kwangu, nitakaa naye na kumlea, aliongea waziri kwa uchungu huku machozi yakimtoka. Sawa mheshimiwa. Na huyu daktari mwambie asifanye uhuni. Madaktari huwa na tabia za kufanya uhuni, wanatoa ripoti mtu hajabakwa wakati kabakwa, aliongea waziri. Aliingia kwa daktari na kumpa onyo la kutoandika ripoti ya uongo. Ukileta ujinga tunakufukuza kazi. Nusu saa mbele waziri wa elimu aliondoka. Aliniacha kwa daktari na fanyiwa matibabu. Nilipewa dawa ya kutibu ugonjwa wa gono niliokuwa nao. Baada ya kupewa dawa, Madam Suzy aliniambia watanipima ili kuchukua ushahidi wa kubakwa. Alinitaka nisiogope.
Nilimkubalia kwa shingo upande, bado akili yangu haikuwa sawa. Sikuwa naelewa vizuri kinachoendelea. Ina maana lile busu la baba ndio chanzo cha haya yote? Kumbe mapenzi mabaya, niliwaza. Nilikumbuka kauli ya mwenye duka ya kunitaka nikae mbali na mapenzi. Kumbe ndio maana hata mwenye duka alinionya. Nilichukuliwa na kupelekwa kwa daktari. Daktari alinivua nguo na kunichunguza maungo yangu. Akiwa ananichunguza ghafla sura yake ilibadilika. Alionekana kutatizwa na swali lisiloelezeka. Haraka sana alitoka nje kumuita Madam Suzy. Kuna tatizo dokta? Madam Suzy alimuuliza daktari. Ndiyo, tena sio dogo ni kubwa, aliongea daktari. Alimshika mkono Madam Suzy na kunisogelea karibu zaidi. Huyu binti hajawahi kuingiliwa, aliongea daktari. Sasa kama hajawahi kuingiliwa, huu ugonjwa kapata wapi? Hata sielewi, ila maungo yake yanaonyesha hajawahi kufanya mapenzi. Dokta, usilete mzaha, usilete utani kabisa. Kama baba yake kakupigia simu na kukutumia hela, endelea hivyo hivyo. Wewe sema uongo uone mwisho wake. Hii kesi ipo kwa waziri. Endelea kusema uongo alafu uone kama kibarua chako kitapona, alibwata Madam Suzy. Dokta alinywea. Madam, nilimuita ili nimuulize kitu, lakini madam alinizuia. Alitaka niache kielele nitulie. Bila kuongea lolote kwa hasira, Madam Suzy alitoka nje. Nafanyaje hawa wote wanaamini huyu binti kabakwa wakati sio kweli? Nikiwaambia vingine kazi sina. Nifanyaje sasa? Nikisema ukweli nitamuokoa baba yake huyu binti, lakini mimi nitafukuzwa kazi, na nikisema uongo baba yake huyu binti atafungwa na mimi sitafukuzwa kazi. Daktari aliongea peke yake. Dokta, kabla hajanijibu mlango ulisukumwa akaingia Madam Suzy akiwa kaongozana na waziri wa elimu. Dokta, nimesikia ulichosema. Sasa kwa usalama wako naomba acha huo ujinga. Huyu binti kabakwa. Naomba toa ripoti ya kweli, umenisikia? Aliuliza kwa ukali waziri. Mikono yake ilitetemeka na kucheza kwa hasira. Ila kama unajifanya kiburi, endelea hivyo hivyo. Si unacheza na serikali, eh? Unacheza serikali sio? Alibwata waziri. Na hii ndio ilikuwa sehemu ya 6 ya simulizi ya Sitasahau Chumba cha Juma. Je, dokta atatoa ripoti hipi? Ungana nami katika sehemu ya 7 ya simulizi hii.